Hello.
Yes, Radio Jambo, vipi Rasta?
Poa sana.
Hii ni tempo ya Rasta Mbusii na Lion Teketeke. Tunaona message yako ya toboa siri. Halo?
Na kusikia?
Nakusikia pia mimi na nataka nikupate kamili. Unanipata kamili?
Kabisa.
Sasa tumeona unataka kutoboa siri.
Ndio.
Toboa brother.
Ya.
Halo?
Hello.
Toboa, tumekupatia fursa ya kutoboa.
Sawa. Mimi na ni mwezi wa 8 nilichukua line mpya ya Safaricom.
Mwezi wa 8 ulichukua line mpya.
Mwezi wa 8 ya?
Mwezi wa 8 ulichukua line mpya ya Safaricom.
Ya.
Okay.
Na nikaregister na kwa WhatsApp.
Okay.
Sasa nikatumia bibi yangu message na hakuwa anajua hiyo line.
Okay.
Sasa tumechat na yeye, hakujua anachat na mimi.
Kwa hivyo ulinunua line mpya ukaanza kuchat na bibi yako na bibi yako ajui ni wewe una chat na yeye.
Si ndio?
Okay.
Na tukaakiri, nikamuuliza kama ameoleka, akaniambia ameoleka lakini bwanake amekufa.
Ala, bibi yako anasema umekufa.
Ya. Ya.
Very sad, very sad. Pole.
Mpaka akanitumia nini kwa WhatsApp kaburi.
Ala, ala, ala.
Ya.
Akasema umekufa kwa sababu gani?
Sasa amepata mtu.
Alisema umekufa njia gani? Ulikufa ugonjwa ama ulikufa?
Aliniambia tu bwanangu mimi amekufa.
Okay.
Sasa kuniambia tu kuongea mambo ya ugonjwa.
Hii ni kuanzia mwezi wa 8 hii mwaka.
Hii mwezi wa 8.
Kwa hivyo bibi anakudanganya bwana amekufa. Haya, endelea.
Alafu sasa imefika time ananiambia tarehe 25 December anataka tukutane town.
Mkutane town gani?
Town Kakamega.
Wala la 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 la. Kwani bibi yako wapi?
Na bibi yako tuko tu naye kwa nyumba, lakini mimi nafanya kazi mbali kidogo, lakini narudi kwa nyumba.
Kwa hivyo unataka kusema bibi yako si mwaminifu.
Si ndio?
Bibi yako anakudanganya.
Ya.
Na umeshagundua ukicheza flat atakutoka.
Sasa na ameniambia Christmas anaenda kwao, anaenda kule Christmas na mama yake.
Wewe amekwambia Christmas anaenda kula na mama yake.
Na mama yake. Ya.
Na kwa WhatsApp hapa pali mna chat anakuambia anataka mkutane.
Tukutane tarehe 25.
Kwa hii jina mpya anakuita aje kwa hii jina ingine?
Kwa hii jina mpya ameniwekea Sheila.
Anajiita Sheila.
Ameandika kwa hiyo jina Sheila.
Oh, so hapo anajiita Sheila.
Kwa simu yake. Kwa simu yake nimeona hiyo design amesave Sheila.
Oh, amesave wewe kama Sheila.
Amenisave kama Sheila.
Hiyo namba yako ingine. Na sasa anachatingi, okay, ukichata ukuangi hapo kwa nyumba, si ndio?
Akichati mjana ndio huwa tunachati na yeye usiku, sipatangi hizo message akuwa amefuta.
Okay, pole sana. Sasa unataka kuacha bibi yako? Unataka kuachana na yeye? Na unataka kumtobolea?
Nataka tu ana jambo aniambie nifanyaje, hii itanimtopolee saa hizi ama tukutane na yeye. Mimi nampenda.
Unampenda sana. Amekuzalia watoto wangapi?
Wawili.
Mmebarikiwa na watoto wawili mkiwa na yeye. Na sasa unaonanga ni kama tabia zake ni za kukuhepa ama ni atakaa na wewe milele?
Anakaa tu na mimi.
Na mbona anahanya ama umpatii mapenzi tele wewe?
Sioni nini.
Na mbona anahanya?
Sisi jua. Sasa jua imefika time ya kuambia ukweli.
Kwa hivyo ulisuspect anaweza kuwa anahanya, ndio maana ukanunua line nyingine kumjaribu.
Ya kumjaribu tu nione kama ako stable kwa ukweli kwa hii ndoa.
So unataka wanajambo wakupe advice kama utoboe siri saa hii ama ungoje hiyo tarehe 25 Disemba mkutane.
Ndio.
Haya, shikilia hapo, wanajambo wamesikia siri yako na pole sana kwa masaibu yako. Kwa hiyo jina kwa hii line mpya unajiita aje sasa vile unamdanganya?
Hii nimejiekelea tu Kevo.
Ai, Ulijipatia jina ya fisi. Haya
Nikuulize, alafu mjaribu kujitengeneza hii mitambo ya nani ya Ikolomani, hatuwapati, tunawapata zingine inapotea.
Haya, sahii mafundi wamesikia, wanashughulikia, usikonde Kevo.
Sawa.